Kwanza mimi ni kupongezeni sana kwa kutayarisha kikao hichi, mmefanya vizuri sana, asanteni sana.
Tuanze na utambulisho.
Mimi naitwa Hashim Juma Isa, mwenyekiti wa Baraza la Wazee Taifa, chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema, na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Okay? Okay. Sasa kwanza kabisa, jana wakati mheshimiwa mgeni rasmi anafungua hapa alisema jambo moja, katika hizi R4 kuna resilience ambayo ni ujasiri. Tuwe wajasiri wakati wa kusema, lakini tuwe wajasiri zaidi wakati wa kusikiliza. Kwa hivyo hii imeikumbusha, naomba kidogo tuwe wajasiri katika kusikiliza. Mimi sio jasiri sana katika kusema, lakini ndugu zangu wasikilizaji, naomba muwe majasiri kidogo katika kunisikiliza. Okay? Sasa mimi nasema mambo yote haya tunaofanya kwa taifa letu la Tanzania, hasa hasa viongozi wetu, kwa sasa hivi rais wetu Mheshimiwa Samia hatupo serious. Hatupo serious kabisa, na hapa ndio tunapofeli. Rais Samia hayupo serious kabisa, na nitatoa sababu zangu za msingi. Kama kweli tuko hapa kutafuta mambo ya katiba mpya na kila kitu, katiba tunayo ya Warioba tayari. Ushafahamu mchakato wa katiba Warioba ulishafanywa na yeye anaujua, na yeye ndio alikuwa mwenyekiti.
Nikurudishe kwenye mada. Mswada huu ama mada hii haihusiani na katiba mpya, lakini tunazungumza mswada wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa tuende hapo, alafu muda ukifika wa kujadili
Sasa si nimesema kila mtu ana haki ya kusema na chochote kile anachotaka. Kwa hivyo niachie muda wangu niseme mawazo yangu.
ili tukae kwenye mada na tusitumie muda mrefu wa kuzungumza ambayo yako nje ya mada. Tungejitahidi tukabaki hapo, hata lile ambalo tunahisi kwamba linaweza likawa lina mahusiano basi lije katika mada ambayo imewasilishwa. Asante.
Okay, sasa yani ushanipoteza vibaya, lakini no problem. No problem. Unajua mnaogopa kuambiwa ukweli. Hiyo ndio ukweli. Sasa mimi nataka kusema kitu gani? Kwa nini nimesema hampo serious? Hiyo meza kuu na rais hampo serious kwa taifa hili, kwa sababu nitatoa ushahidi kamili. Come on. Nataka kwa mfano, ngoja hebu niacheni nizungumze taarifa, tuko basi wanawakilishwa, tuko bungeni hapa.
Tunapokea taarifa.
Hakuna mheshimiwa, nipe nizungumze, nimuulize muda, nimalize muda wangu please. Tafadhali. Nataka kutoa ushahidi.
Tulia tafadhali, tunapokea taarifa. Tupeleke mic hapa. Tutamaliza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naitwa Maganya Abdul Fadhil Rajabu, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Chama cha Mapinduzi Taifa. Naomba kumpatia taarifa mzungumzaji kwamba seriousness ya Mheshimiwa Rais ndiyo hii tunayoiona huu mchakato huu.
Fine. Sasa very good.
Sasa ndiyo maana yeye msemaji kwa kuwa hayuko serious amepotea mpaka na anachofikiria.
Okay. Sawa.
Kwa naomba kutoa taarifa hiyo kwamba this forum is because of the seriousness of the president of this country are taking it. Asante sana.
Taarifa hiyo imepokelewa na nadhani tuheshimu hilo kwa sababu uwepo wetu hapa ni kutokana na ile seriousness ambayo ipo kwa ngazi za juu kwa Mheshimiwa Rais na hata watendaji wa baraza la vyama vya siasa kwenye kutekeleza yale ambayo tumetaka kuya.
Nafikiri mheshimiwa, ingelikuwa ungeniuliza tupe sababu kwa nini wanasema rais hayupo serious, ningeshindwa kutoa sababu and then kusema yes you are right, lakini nakupa sababu.
Tuendelee kwenye mchango wa mada na hili swala la seriousness tumepata taarifa na hii tuweke pembeni, tuende kwenye mada kwa sekundi 30 zilizobakia.
Juzi. Okay, kwa sababu hakuna sheria. Juzi tulikuwa kuna wale wanawake wa viti maalum 19, ushaone kwamba wale ni wa Chadema. Sasa hapa namtaka mwenyekiti wa hiyo tume ya vyama vya siasa Mheshimiwa Mutungi atuoneshe barua iliyotoka Chadema kwamba wale Wanawake waliofukuzwa Chadema kapewa, atuoneshe kama nayo.
Mheshimiwa,
Na kama hana, manake wale wabunge waondoke kule. Kwa hivyo nasema Jaji Mutungi hana, Spika Ndugai hana hiyo barua.
umemaliza muda wako na tunaomba utupe utulivu.
Tulia, tulia, yule spika tulia, hana, na Mama Samia hana.
Tunaomba utupe utulivu. Umemaliza muda wako, na kwa sababu muda umemaliza hujaweza kuutumia kwa kuchangia.
Sasa nyie mnachotaka lazima watu wamsifie Samia, lazima viongozi wamsifie Samia, ndio nampa muda. Mtu akaenda kinyume cha hivyo.
Tunaomba ukae kwa sababu muda ambao tumetoa kwa kuchangia umemaliza, na uchangiaji wako haukuwa katika mada, lakini upo katika masuala mengine. Sasa kwa bahati njema tuliopo katika mkutano huu kwa muda huu tunazungumzia mada iliyopo mezani. Ni kushauri mchangiaji kwamba mawazo ambayo uko nayo tunayaheshimu sana, lakini kwa sababu ya muda tulionao na nafasi tunazozitoa kwa kuchangia mada hii, tunaomba utulie ili tuweze kuendelea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.